Hisia za Watanzania kwa hivi sasa, mahaba yao, mapenzi yao kubwa hasa wanasubiri tarehe 21 kwa tarehe 22. Moja ataanza Young Africans, lakini pili atafuata Simba Sports. Lakini nikukumbushe tu kuwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 9 yatakuwa ni yale maonyesho ya kitamaduni pale Songea. Tunafahamu Wizara Sanaa, Tamaduni na Michezo chini ya Waziri Damas Ndumbaro kwa naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA watakuwa pale kuongoza tamasha hilo ambalo litafanyika pale, tamasha la 23 lakini tatu mfululizo, ikiwa ni mwendelezo wa matukio yao ya kitamaduni. Nipo stesheni kuzungumza na Mikoi Almando Kisugu kuhusiana na maandalizi yake kuelekea game husika, game ya marejeano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana Mikoi, hali gani?
Salama, namshukuru Mungu tuko salama, tuko na afya njema. Ni siku ya Jumanne ambayo naamini kwamba tumeamka salama. Mwenyezi Mungu ameendelea kuonyesha mapenzi yake juu yetu. Lakini jana tulikuwa siku ya Jumatatu, tulikuwa katika sikukuu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumeamka salama, kila jambo limekwenda vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwa sababu afya ndio mtaji wa mwanadamu. Kuna watu wengine wanatamani kwa kama sisi, wanatamani saizi wangekaa station kupata kahawa kama sisi, lakini wakati unakuwa bado. Mwenyezi Mungu anawaambia nyinyi wakati wenu bado. Mithali sisi wakati wetu upo, wakati sahihi ni wakati wa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuweka ulinzi wake kati ya sisi pamoja na familia zetu
Uko fiti kalikiti?
kabisa, kama ulivyoniona.
Wali umeiva
Alhamdulillah rabbil alamin. Si unaona nimenawiri bwana,
kwa ile pilau uliokuwa unapika?
sio dogo, pilau kubwa ile, pilau mbuzi.
Hivi wanaume wenzako ukiwaambia huwa unapika nyumbani wanakuambia?
Sifa ya mwanadamu hususan wa kiume, fani yake ya kwanza ni kupika.
Ah, okay. Hiyo sifa ya kwanza.
Soma Taurati, soma Injili, soma Zaburi, soma Qur'an. Hakuna nafasi ambayo mwanamke anahitajika kupika,
Mwanaume
ni sisi.
tutumie ubabe.
Na ndio maana international zote hotelini wanakaa watu kama bwana, jana nimetoa kitu sio mchezo.
Mashefu.
Acha hatari.
Kwa sare ile au ulitoa kitu kwa nini?
Licha ya sare ambayo ilionifurahisha, lakini pia jambo la kufurahi kuzaliwa kwa kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni jambo ambalo linifurahisha.
Sasa turudi kwa Simba Sports ambayo tayari imeshataja viingilio vyake, na hapa ni kama vile mliambiana leo mvae uzi wa mnyama, maana umepiga sanda yako safi. Masatu na yeye ana sanda moja nyeupe nzuri kabisa. Kule ndo kaikataa kwa mbali, ila na Sunderland pia.
Kwanza ni jambo ambalo niwapongeze sana wana Simba. Moja, kwa sababu wanajua majukumu yao au jukumu lao lililopo mbele yao dhidi ya timu yao. Na ndio maana tumeanza hamasa mapema, na ndio maana tumeanza kuvaa jezi ili kuanikiza kuona namna ambavyo wana Simba tunahitajika kuishi kuanzia leo kuelekea kwenye tarehe 22 mchezo wetu dhidi ya Al Tripoli ya Libya. Kama ulivyozungumza Jafet, shughuli imekwenda kwa wenye shughuli. Shughuli inafanyika kwa wenye shughuli. Siku zote ukiona mwenye shughuli anakimbiza shughuli katika sehemu ambapo husika, yaonekana kwamba shughuli sio yake, isipokuwa wana Simba wenye shughuli wanafanya shughuli katika sehemu zao sahihi. Kiingilio kimeshatajwa na hivi sasa na asilimia zaidi ya 35 wana Simba wameshaamua kukata tiketi. Moja, wana Simba wanakata tiketi kwa mapenzi yao makubwa na entertainment football inawavutia kwenda kuangalia timu yao. Wana Simba waendi uwanjani kwa sababu ya kula supu za vibudu. Hawashawishiki kwa supu za vibudu. Simba wanakwenda washawishika, wanakwenda uwanjani kumwangalia Fernandez Debora. Simba wanakwenda uwanjani kumwangalia Okejepha. Simba wanakwenda uwanjani kuangalia Joshua Mutale. Simba wanakwenda uwanjani kwa sababu kumwangalia Ateba nini anafanya. Simba wanakwenda uwanjani kuangalia mikakati na mipango madhubuti ya Mwalimu Fadlu, namna ambavyo timu inavyocheza ugenini na timu inavyocheza wapi? Nyumbani.
Ni rahisi.
Simba hatuendi kwa sababu ushawishiko wa kula. Kuna watu wanakwenda uwanjani kwa sababu ya kula. Na nimesikia kuna sehemu tayari supu zimeshaandaliwa, watu Ijumaa watakula supu kwa sababu wanashawishika waende uwanjani. Sisi tutakwenda uwanjani kwa sababu ya entertainment football, watu wanavutiwa na kile ambacho kinachotokea kwenye pitch ya mita 100.
Niulize swali au naongea?
Tutakwenda uwanjani. Tutakwenda kuisupport timu yetu. Moja ya kubwa, mara nyingi huwa wanasema Wachezaji wa Simba wana deni, lakini muda huu wanasema shilingi na pende mbili. Mashabiki wa Simba tuna nini? Tuna deni. Deni letu ni kwenda kuwalipa wachezaji kwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na viingilio vilivyowekwa, kila mwana Simba na hakika kwamba anaweza kufanyaje kuvimudu. Kiingilio ni shilingi 3000 cha kwanza. Uwanja ule wa Taifa unajaa watu 60,000. Umegawanyika katika misingi mikuu miwili. Maana yake umegawanyika katika sehemu za VIP na sehemu za mzunguko. Mzunguko na uwanja uliojengwa katika watu 60,000, mzunguko peke yake unachukua watu 40,000. Maana yake ndio sehemu ambapo watu wengi wanahitajika kuliko sehemu nyingine yoyote. Guys, 3000 unakwenda Benjamin William Mkapa.
5,000 inakutosha.
Unakwenda kuangalia mechi yenye hadhi iliyoandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika. Yuko msemaji hapa amesema sisi Simba tumekwenda kuboost mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tumekwenda kujenga heshima kubwa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sasa hivi unaweza ukasema hadhi na umaarufu wa mashindano ya shirikisho barani Afrika umezidi klabu bingwa barani Afrika. Moja, nenda kafanya assessment.
Twende taratibu Kisugu.
Nenda kafanya assessment. Nenda kafanya assessment. Klabu bingwa imefanyika ndivyo sivyo? Shirikisho imechezeka ndivyo sivyo? Kiwanja kilichojaa peke yake ambacho kilichoshirika shirikisho barani Afrika. Hakuna uwanja wote unaochezeka klabu bingwa barani Afrika ukajaa, haupo. Kama yuko mwanadamu anaweza kuleta ushahidi aje.
Umemaliza, niulize swali.
Moja, tumepeleka ukombozi Libya. Wewe unataka kunioji mimi?
Anatengenezea maswali, tulia.
Sawa, endelea.
Tumepeleka ukombozi Libya. Wana Libya wana miaka mitatu mfululizo hawajashuhudia mechi yote, kwa maana yake wamefungiwa. Hadhi ya Simba, ukubwa wa Simba, burudani ya Fernandez Debola. Kafu wanasema kuwazuia na Libya tunakosea. Wamewaruhusu wana Libya wamekwenda kujaa 45,000 na Libya wamefurahi na wameburudika kuona namna ambavyo football inavyochezwa.
50,000 na 45.
Guys, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa.
50 na 45.
Alhamis, Jumatano Alhamis tunaanza hamasa. Tunapita mtaa kwa mtaa, tutapita nyumba kwa nyumba. Moja dhamira na nia kwenda kukumbushana majukumu yetu wana Simba.
Ndani hata waone. Pembeni.
Na inshallah kwa taarifa nilizokuwa nazo tutaanza Dar es Salaam, pia tutaendelea katika mkoa wa Pwani na mikoa mingine. Kimsingi kwenda kushinikiza kila mwana Simba akate tiketi yake, twende tukakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Niwaibie siri, niwaambie wana Simba, Libya wanakuja kwenye tanuri la moto. Tripoli wanakuja katika kiwanja ambacho tunaamini kiwanja cha nyumbani, na tunaamini Simba Sports tutapata matokeo mazuri ambayo yatapelekea kwenda katika ligi ya makundi shirikisho barani Afrika.
Niulize sasa swali.
Naam.
Umeridhika kuzungumza? Umezungumza kuhusiana na kuanza hamasa. Mimi najua hapa tayari ni hamasa zimeshaanza kufanyika. Wana Simba mmekuwa na utaratibu huo, mmekuwa na kitu ambacho kinaitwa kispika na ni kitu maarufu sasa kwa hivi sasa kwa nchini kwetu hapa Tanzania. Nilimuuliza Lawrence hapa, sidhani kama Waarabu wanahitaji kufanyiwa hamasa kama ambavyo inafanyika hapa kujua jukumu lao ni lipi. Unadhani ni kwa nini mnahitaji kufanya hamasa ya kuwaita wana Simba? Aliyakuwa umeshazungumza mengi mazuri ambayo yanahusiana na Simba. Umesema michuano hii ya shirikisho kwa mujibu wa maelezo yako yamepata hadhi kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports. Ni mtazamo wako, nini sababu ya Simba kufanya hamasa ikiwa tayari kila mwana Simba ameshuhudia mechi na anajua nini anapaswa kufanya?
Wakati unafungua kipindi umezungumza tarehe 20 kuna tamasha la matamaduni wapi? Songea. Sisi kufanya hamasa ni tamaduni yetu. Sisi kufanya hamasa ni tamaduni yetu. Kwa hiyo moja, tunafanya hamasa kwa sababu ni asili na tamaduni ya Simba Sports.
Acha nayo tuharibia.
Tamaduni za Simba Sports, tamaduni zetu.
Umemaliza kujibu kumbe? Yaani umeweka kituo nikajua yeye anaendelea maswali.
Kajibu. Wewe ndio ungeweke swali sasa.
Uliza maswali yako. Alafu hii kuongea unatafuna jojo najua sio utaratibu.
Wa nani?
Eh?
Utaratibu wa nani?
Unakera watazamaji.
Wewe ndio unasema, wao hawajasema. Na hivyo kama wao wanaona mimi nawakera, wakaike comment pale, wakalike katika Instagram yako, nitaacha.
Wanakwambia Kisugu acha kutafuna tafuna.
Wakisema hivyo basi mimi nitaacha. Lakini usiwasemee bado hawajasema.
Vipi inakuuma kukosa ile fedha ya mama, goli la mama?
Hatuko kwa ajili ya fedha ya mama. Tuko kwa ajili ya kuona namna ambavyo Simba inapata mafanikio na Simba inakwenda kwenye target zake. Wachezaji wanapoingia uwanjani, mentality katika kichwa chao hawafikirii namna gani tunapata milioni 20, wanafikiria namna ambavyo tutapelekaje furaha kwa wana Simba. Kwa hiyo sisi ikatokea tukapata zile pesa ni jambo la heri, tukakosa zile pesa lakini matokeo tuliyopata sisi yanatupa faraja pia ni jambo la heri.
Niliona ujumbe wa tajiri wa timu Mohamed Dewji karizika, amefurahi na ametoa pongezi, na wanasimba wengi wana furaha kuhusiana na gemu ambayo ilipita ugenini. Jukumu sasa lililobaki ni hapa nyumbani. Kwa namna ambavyo umetazama Al Ahli Tripoli, wapinzani ambao hivi sasa wameamua kufanya uwekezaji mkubwa, unadhani itakuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kwa dimba la Benjamin William Mkapa?
Simba inahitaji timu hizo.
Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, kwa sababu Al Ahli Tripoli ni timu nzuri, na ndio maana mimi nikachukua nafasi hii ya kuomba mashabiki wa Simba moja kwenda kucheza pati yetu kama mashabiki. Pati yetu tunachezaje? Moja ni kwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Swala la Simba la kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tunaliacha kwa mtaalamu Bwana Fadlu na vijana wake kwenye pichi. Mimi binafsi na wana Simba kwa ujumla, unapoambiwa jambo la mechi hawana maana kwamba wanakwenda wakwenda kudharau nini mechi. Bado tunaamini kwamba mechi mbichi, bado tunaamini mechi ngumu. Sisi kama wana Simba tutakwenda kutekeleza majukumu yetu, na inshallah mimi na imani wachezaji wa Simba watakwenda kutekeleza majukumu yao kuona Simba inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Lakini hampo peke yenu pia kwenye ushiriki huu wa michuano ya CAF. Yupo yule ambaye amekuacha kwenye ngazi moja kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Ulimtazama na umeangalia vipi mechi yake ya nyumbani, unaionaje?
Jafet, tuko kwenye bahari, bahari na mawimbi makali yanapiga, boti inakwenda juu, inakwenda chini, kulia boti yenu, kushoto boti yenu. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi ukawasema Mwenyezi Mungu tunusuru sote, unasema Mwenyezi Mungu ninusuru mliomo kwenye boti.
Lakini umesema,
Nisikie wewe umeuliza dua siku zote, hata sadaka unaianza katika familia. Usikae ukafikiria mimi katika hii mechi nikaendelea kuomba dua mtu mwingine, haiwezekani. Mimi wakati huu naenda kuiombea dua Simba Sports kwa sababu bahari imechafuka, mawimbi yanapiga, tunaomba chombo chetu Mungu akifikishe salama. Hao wenye chombo chao watajua namna gani ya kuomba.
lakini hii ni jamhuri yetu sote,
Nimesema hivi, tuko katika bahari, bahari ina mawimbi. Waswahili wanasema ya Rabbi nafsi yangu.
kwa hawastahili kuombewa dua njema,
Kila mtu atajiombea,
lakini ni wawakilishi,
Wanayanga wapo.
kila mtu atajiombea.
Wanayanga si wapo.
Biblia imesema kila goti litafanyaje?
Wataombea kwa wenyewe.
Litapigwa. Sio mimi, Biblia inasema kila goti, kila maombi mtu ajiombee.
litapigwa. Kwa hiyo ili mmegoma kabisa. Hapo anaweza akakwambia no comment. Eh bana, hem niambie wewe tayari umeshakata tiketi? Maana niliona Ahmed ameposti mtu wa kwanza kabisa kukata tiketi na alikata tiketi ya 40,000, tiketi mbili.
Kwanza nimpongeze, hata mimi nilifurahi sana kuona namna ambavyo wana Simba wanaonyesha mahaba juu ya timu yao. Na niwaambie wana Simba, bara zima la Afrika mashabiki bora wako Tanzania wametoka kwenye timu ya Simba Sports. Ubora ule tuliopata na kukabidhiwa tuzo si kwa sababu tunaongea sana katika vyombo vya habari, kwa sababu tunakwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu.
Au bahati mbaya.
Niwaombe sana wana Simba,
Wakati wa kuenda kuonyesha ubora wetu ndio huu,
Na mashindano yetu.
kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Huwa anasema siku zote ule uwanja Benjamin William Mkapa unajaza watu 60,000 kwa mujibu wa takwimu za sensa. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 8 na something. Maana yake 5% ya wana Dar es Salaam wakiamua kujitoa, hususan mashabiki wa Simba, uwanja Benjamin Mkapa unakwenda kufanyaje? Unakwenda kujaa. Sisi hatuwezi kuukimbia uwanja Benjamin Mkapa. Kuna watu wanalala mbele kwa sababu wanaona kabisa hakuna namna ambavyo watu wanaweza kupata hata watu 2000 katika uwanja Benjamin Mkapa.